Tunakushukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika siku hii maalum sana kwetu wanawake wa Chadema. Mheshimiwa Rais, naomba utambue kwamba hatukukualika hapa kwa bahati mbaya. Ingawa ni maadhimisho ya Baraza la Wanawake wa Chadema, lakini hayalengi wanachadema peke yao. Hili ni jumuiko la wanawake wote na wewe ni mwenzetu. Ndio maana hatujawahi kuwaalika marais wengine wa jinsia ya kiume huko nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana ili uweze kusikiliza changamoto ambazo wanawake wa upinzani wanazipitia na tunaamini utaweza kwenda kuzitolea ufumbuzi. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mheshimiwa Rais, BAWACHA imeunganisha wanawake wote wa Tanzania, inawawakilisha, inawaongoza na inawasemea. BAWACHA ni sauti ya wanawake wa Chadema, lakini pia ni sauti ya wanawake wote wa Tanzania. Tukitambua tumelijenga baraza imara, baraza lenye nguvu, baraza lenye wanawake wapambanaji na baraza lenye ushawishi mkubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, uko mahali sahihi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na kwamba wewe una chama chako unachokiongoza kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunatambua kwa mamlaka yako ya urais una nafasi ya pekee ya kusikiliza na kutekeleza masuala yanayohusu vilio vya wanawake wa Tanzania. Hatuwezi kusahau vilio vyetu, na leo tumepata fursa ya kukueleza. Mheshimiwa Rais, naomba nikukumbushe, kwa mujibu wa takwimu za sensa uliotangaza wewe mwenyewe zinaonyesha kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Tupo milioni 31. Ukubwa wetu sio tu kwa wingi wa idadi yetu, bali kwa kodi tunazolipa katika taifa hili na mchango tunaotoa katika taifa hili. Lakini Mheshimiwa Rais, hadhi ya akina mama na watoto wa taifa hili halifanani na mchango wanaoutoa. Wanawake tunaishi maisha duni. Mheshimiwa Rais, hatuna uhakika kama unalitambua hilo. Mheshimiwa Rais, naomba kukujulisha kwamba hapa ukumbini na kule nje tuna wanawake 3234 waliosafiri kwa nauli zao kutoka pande zote za Tanzania bara na visiwani kuja mkoa wa Kilimanjaro kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Akina mama hawa wanawakilisha wanawake wa Chadema 4,215,783 ambao ni wanachadema. Lakini kubwa kuliko Mheshimiwa Rais, wanawake hawa wanawakilisha wanawake milioni 31 nchi nzima, wenye vyama na wasio na vyama. Nipo hapa kusisitiza BAWACHA ni sauti ya kina mama wote, ukiwemo na wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Unapokuwa kule kwako kwenye chama chako, inawezekana wanawake wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawakuambii ukweli, wanakuambia mambo unayopenda kuyasikia kama mama anaupiga mwingi. Hata mahali ambapo walistahili kukueleza changamoto za wakina mama ili uweze kuzitatua. Sisi BAWACHA tunaamini kwamba pamoja na mazuri unayoyafanya, utafungua sikio lako na kusikia na kufanyia kazi yale ambayo yanahitaji utashi wako, ambayo hayajaguswa kabisa, ambayo yameguswa kwa juu juu, na leo tunashukuru tutapata fursa ya kukueleza. Tunafahamu pamoja na jitihada zako ambazo unafanya kujenga Tanzania ya haki, amani, usalama na utengamano, wapo wengi ambao wanajaribu kukukatisha tamaa, Mheshimiwa Rais. Si jambo la bahati mbaya kwamba wengi wao wanaojaribu kukatisha tamaa ni wanaume. BAWACHA tunakuambia usiogope. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mithali sura ya 31 aya 16 hadi ya 17 kwamba, na nukuu, mwanamke mwema hufikiria kununua shamba na kisha kulima zabibu kwa faida ya jasho lake. Huwa tayari kufanya kazi kwa nguvu na kuimarisha mikono yake. Maana yake ni kwamba mwanamke akidhamiria jambo lake atalifanikisha kwa njia yoyote. Mheshimiwa Rais, tunatambua unafanya jitihada nyingi kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe kuhakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kabla ya 2025. Usiogope hujuma za wanaotaka ushindwe kama wao walivyoshindwa huko nyuma. Ukichunguza vizuri Mheshimiwa Rais, hata hao wanaopinga dhamira yako ya kupata katiba mpya hawakupingi bali wanakupima. Ni wakati wako sasa Mheshimiwa Rais kuandika historia ambayo itasomwa vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, sasa naomba nizungumzie baraza letu la wanawake. Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA lilianzishwa rasmi na kutambuliwa kwenye katiba ya Chadema mwaka 2006, na tangia hapo baraza la wanawake limekuwa chombo kwa chama na jamii kwa ujumla katika kusimamia na kutetea haki za wanawake nchini. Lengo kuu ni kuhakikisha wanawake wanashiriki katika michakato yote ya kisiasa, kiuchumi, kijamii ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kukubalika na kutambulika rasmi kwa harakati za wanawake katika maendeleo ya dunia zilizaa matunda mwaka 1977 ambapo Umoja wa Mataifa ulipitisha rasmi tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka kuwa siku maalum ya kutambua mchango wa wanawake duniani kote. Kwa muktadha huo, wanawake wa Tanzania kama sehemu ya wanawake duniani tumekuwa tukijumuika na wanawake wengine duniani kote kuadhimisha siku hii kila mwaka. Mheshimiwa Rais, sisi wanawake wa Chadema BAWACHA hatujabaki nyuma katika maadhimisho haya. Umekuwa ni utamaduni wetu kusherekea siku hii kwa kuzunguka mikoa mbalimbali kulingana na utayari wa mkoa husika. Kwa mwaka huu mkoa wa Kilimanjaro ndio wenyeji wetu. Wamepokea wanawake kutoka kila kona ya nchi hii kwa kutambua na kusherehekea sauti ya mwanamke duniani. Mheshimiwa Rais, lengo kubwa ya siku hii ni kufurahia na kutathmini mafanikio ya wanawake katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kisiasa, kuongeza uelewa kuhusu haki na usawa wa kijinsia. Pia ndio imekuwa siku maalum kwa wanawake kupaza sauti zao Pamoja juu ya mambo mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Tathmini hiyo hutoa sura ya tulipotoka, tulipo, kuweka dira na tunapoelekea. BAWACHA hutumia jukwaa hili kama sehemu ya kujinoa, kuongeza uelewa wa masuala mbalimbali. Na leo tunao watoa mada watatu, Bi Navina Justin Mutabaz ambaye atatoa mada ya teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kutatua changamoto mbalimbali za wanawake kwa ujumla. Tunaye Bi Naemi Silayo atatoa mada juu ya haki za kikatiba za wanawake na usawa wa kijinsia. Lakini tunaye Dr. Jesus Maleo ambaye atazungumzia afya ya akili na madhara yake kwa familia. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya mwaka huu ni teknolojia na ubunifu chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inaendana sawia na programu ya chama chetu ya kukifanya chama kinachoenda kiteknolojia katika uendeshaji wake. Tunayo programu ya Chadema Digital na hivyo hivyo baraza letu BAWACHA Next Level, BAWACHA ya kidijitali. Mheshimiwa Rais, teknolojia na ubunifu vina faida nyingi ikiwemo kuruhusu upatikanaji wa habari kirahisi, maarifa ya haraka, mawasiliano, kuongeza tija na ufanisi, huchangia afya za watu, kuunda taaluma na ajira. Imekuwa pia njia ya kurahisisha kazi za kila siku katika maisha ya wanadamu. Imeongeza utandawazi na kuendeleza usawa. Mheshimiwa Rais, kutokana na ukweli kwamba mkusanyiko mkubwa kama huu wa BAWACHA kila mwaka unatanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii zinazofanywa na wanawake katika maeneo husika, ikiwemo kutembelea vituo vya watoto yatima, kufanya usafi wa mazingira, kusafisha masoko, kupanda miti kama tulivyofanya mkoa wa Kilimanjaro, kufanya shughuli mbalimbali za utalii. Na jana wanawake wa BAWACHA waliweza kutembelea vituo vya utalii katika mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, napenda kukueleza mambo mahususi yanayohusu mwanamke sambamba na theme ya mwaka huu. Kwa upande wa afya, vifo vya wanawake wanaojifungua na watoto wachanga bado vipo juu. Takwimu za Benki ya Dunia mwaka 2022 zinaonyesha kuwa kila mwaka watoto 1000, katika kila watoto 1000 watoto 30 hupoteza maisha. Asilimia 64 ya vifo hivyo ni watoto wachanga wa chini ya miaka 5. Mwaka huu pekee, mwaka 2022, wanawake 556 kati ya wanawake 100,000 wamepoteza maisha. Maana yake ni kwamba teknolojia na ubunifu haijaokoa maisha ya mama mjamzito na mtoto mchanga katika taifa letu. Ni wito wetu wa serikali kwamba iweke utaratibu wa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya masuala ya utafiti kwa kutumia teknolojia na ubunifu ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za kidijitali na kusaidia kuokoa afya ya mama na mtoto. Kilimo. Mheshimiwa Rais, Chadema inakubaliana na tafsiri ya Shirika la Chakula Duniani FAO kwamba usalama wa chakula ni pale ambapo watu wote kwa nyakati zote wanapata chakula cha kutosha, salama, chenye virutubisho vinavyokidhi mahitaji ya mlo kamili kwa siku. Mheshimiwa Rais, wanawake wa Tanzania wametengeneza sehemu kubwa ya wakulima wadogo vijijini. Wanalima kwa kutumia jembe la mkono. Wakati tunazungumza kuhusu umuhimu wa teknolojia katika kujikwamua, ni wakati sahihi sasa kwa serikali kuwekeza katika kuwawezesha wanawake kupata mitaji ya pembejeo ili kuweza kulima kilimo cha kisasa chenye tija. Upande wa fedha, Mheshimiwa Rais, mifumo rasmi ya kiuchumi na fedha haiwajumuishi wanawake wengi wa Kitanzania, hasa wanaoishi vijijini. Mathalan, taasisi za kifedha kama benki haziwapi fursa ya kupata mitaji wanawake hawa. Hata hivyo, miaka 5 iliyopita ujumuishaji wa wanawake katika mifumo ya kifedha kwa njia ya kidijitali uliongezeka, kwa maana Women Digital Financial Inclusion. Lakini baada ya kuweka tozo katika miamala ya simu imepunguza ujumuishaji huo, na hii imeathiri uchumi wa wanawake.
Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi ambayo yanastahili kufanyiwa maboresho kimkakati ili kuwakwamua wanawake wa Tanzania na hali yao ya umaskini. Lakini pia linalopaswa kufanyiwa kazi ambalo sisi tunashauri kama BAWACHA ni kuboreshwa kwa mitaala ya elimu ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza taaluma kwa kuzingatia mahitaji ya wakati uliopo. Sambamba na hilo, ni wakati sasa kuandaa na kutekeleza mpango mahususi wa kuwawezesha mitaji na miundombinu wanafunzi wa kike wanaosoma masomo ya sayansi na teknolojia ili kuwa na kizazi endelevu katika sekta hii muhimu. Mheshimiwa Rais, BAWACHA tunakupongeza kwa jitihada zako pamoja na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kuanzisha mchakato wa maridhiano ambao unalielekeza taifa katika kujadili haki kama msingi wa amani. Bila haki kutendeka, maadhimisho haya hayana maana. Ni wajibu wetu na kila mwanamke kulinda na kutetea haki ya kuishi. Kila binadamu anayeonewa, anayedhulumiwa, anayeuawa, anaumiza ziwa la mama lililomnyonyesha. Mheshimiwa Rais, jeshi la BAWACHA lililopo hapa na wengine wanaotutazama popote walipo ni wazazi. Hatufurahishwi na mauaji yanayotokea katika maeneo mbalimbali yanayofanywa na jeshi la polisi, hasa katika vituo vya polisi na maeneo mengine ya ukamataji. BAWACHA tutaendelea kutetea haki ya kuishi, haki ya uchaguzi, haki ya kupata ajira, haki ya kupata huduma bora za afya hasa za wanawake na watoto. Haki hizi zote zimekuwa zikivunjwa kinyume cha katiba. Hiki ndio kiini cha mapambano yetu kama Baraza la Wanawake wa Tanzania, fursa ambayo wanastahili lakini wamekuwa wakinyimwa. BAWACHA tuko tayari kushirikiana na wewe na yeyote anayetoa haki bila kujali itikadi. Kila mtu anayetazama umati huu uliopo hapa ukumbini anashuhudia kuwa tupo imara na kwamba wanawake ni jeshi kubwa.